Leo hii nitakwenda kuwaelekeza jinsi ya kutumia application ya Bing Image Creator. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Maarifa Technique, utakumbuka mara ya mwisho nilikwenda kuwaelekeza jinsi ya kutumia Bing Image Creator kupitia browser. Leo hii nitakwenda kuwaelekeza jinsi ya kutumia application ya Bing Image Creator. Tofauti na kupitia kwenye browser, kuna njia nyingine ya kutumia application ambayo unaidownload kupitia Play Store, inakaa kwenye simu. Basi ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua jinsi gani ya kuitumia hiyo application. Basi tutakwenda kuanza moja kwa moja. Utaingia kwenye Play Store yako na utaingia kwenye sehemu ya kusearch, utasearch Bing AI. Bing AI Image Generator au Image Creator, au hata hii ukiandika tu Bing AI itakuletea majibu. Utasearch. Ni hii hapa tunayoiona juu, tuta install. Tutasubiri install mpaka mwisho. Inaonekana hivyo. Tutasubiri install mpaka mwisho. Hapo tayari imesha install. Tutakwenda kuifungua hii Bing Chat with AI and GPT-4. Tutakwenda kuifungua. Itaonekana hivi, muonekano huu. Tutaendelea. Ukishaifungua itakuuliza ukubaliane na masharti yake. Kwa hiyo tutakwenda sisi tutaiallow while using the app, yani pindi tunapoitumia hii application tutaruhusu device location yetu iwe on, tutairuhusu. Kisha baada ya hapo tutabonyeza mshale wa juu huu unaoelekeza kushoto, tutabonyeza, itarudi hapo kawaida katika dashboard hii. Tutakwenda chini kabisa, kuna vitufe vya home, news, chat, tabs and apps. Tutaingia kwenye apps kulia kabisa chini. Kisha baada ya hapo kuna vitu vingi vingi, hapa kama tunavyoviona. Kuna juu, tukianzia juu kabisa kuna interest, bookmarks, history, settings. Hapa sisi tutaingia huku chini kwenye image creator. Image creator hii hapa. Baada ya kuidownload hii application na kufika katika nafasi hii, itakuelekeza ujoin and ucreate. Kwa hiyo tutakwenda kubonyeza join and create ili kuipa ruhusa hii application iweze tuingize data zetu kama tulivyoingiza mwanzo jinsi ya kufungua application. Lakini kwa kuwa kule mwanzo tulishafungua kwa kutumia email yetu, hapa itakuwa ni rahisi tu kwa sababu hatutokuwa na mambo mengi zaidi, kwamba tutakwenda tu kuingiza ile ile email account yetu, itakuwa inaenda kufunguka bila tatizo. Kwa hatutajaza sijui tarehe za kuzaliwa sijui nini, hapana. Tutakwenda hapa juu kwenye Microsoft account, tuta sign in, itakufungulia kama hivyo. Baada ya hapo tunaona kabisa imetuambia kwamba tuingize email yetu au namba ya simu au Skype. Sisi hatuta create one kwa sababu tayari tumeshaitengeneza. Tutaenda kwenye email hapa, tutaandika email yetu ambayo tuliokwenda kuisajilia kipindi kile katika ile video ya kwanza niliyokwenda kuwaonyesha.
Kwenda kuifungua, itafunguka kama hivyo. Hapa watakuambia kwamba kwa kupitia email hiyo watatutumia code kwa kupitia email hii, kwa hiyo ili tu sign in. Kwa hiyo tutakwenda kusend code. Kodi hizi zitatumwa kule kwenye email yetu kama mwanzo, lakini hii ni process fupi, ni njia fupi tu. Kwa hiyo tutakwenda kutoka hapa kwenda kuchukua kodi yetu kwenye email inbox. Kwa hiyo tutaingia kwenye inbox ili tuchukue ile kodi ambayo tuliotumiwa huku, ambayo ni hii hapa tayari washatutumia. Tutaikopi hii kodi, alafu tutakwenda kuipaste kule tu, alafu tuta sign in. Hapa tayari tumeshaona kwamba kwenye email yetu imepiga tiki ili kutuonesha kwamba tayari tumesha sign in. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya, tutarudi tu nyuma kidogo, alafu tutakwenda kuandika kama vile nilivyoelekeza katika video ile iliyopita. Kama hujaweza kuifuatilia ile video iliyopita jinsi ya kufungulia akaunti katika hii Bing Image Creator, basi nitaweka linki hapo chini, itakupeleka moja kwa moja kwenye ile video. Utaweza kujifunza jinsi ya kufungua akaunti katika hii Microsoft Bing. Kwa hiyo nakuomba uitazame hiyo video ili uweze kufahamu jinsi gani utafungua akaunti katika hii Microsoft Bing. Kwa hiyo hapa ukishafika hapa utaandika wazo lolote ambalo linakujia kichwani kwamba picha yako iweje, na hii application itaweza kuitafuta hiyo picha ambayo wewe umekwenda kuiandika. Lakini application hii inatumia Kiingereza. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuonesha mfano. Mtanisamehe Kiingereza changu sio kizuri. Alafu tutakwenda kusearch au kucreate hiyo picha yetu. Itatafuta, haitotumia dakika nyingi sana. Unaona picha yetu imetuletea. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kutumia, lakini niwape angalizo, hayo maneno utakayoweza kuyaandika ili i-create picha yako, hakikisha yasiwe maandishi ya kuonesha, yani ya kuonesha kudhalilisha ile picha unayotaka kuichukua. Mfano labda kama mtoto anakimbizwa kwamba kaiba, labda kaiba jambo fulani kwa lugha ya Kiingereza, yani usitumie maneno kama hayo ya kuonesha kama kuna unyanyasaji wowote na utaonekana katika hiyo picha, kwa sababu itakataa, na pindi utakapoilazimisha picha hiyo tokee, ukiandika mara kadhaa, inaweza ukafungiwa kutumia application hii au kutumia website hii ya Bing Image Creator. Basi ukishafika hapa utaitouch au utabonyeza picha yoyote unayohitaji ili uweze kuidownload. Kama hivyo utaitouch, alafu baadaye utaihold ile picha, itakuja moja kwa moja download image, utadownload image, hapo itakuwa tayari umeshaweza kuisave katika simu yako. Hivyo hivi utakwenda kutafuta picha zako nyingi na nyingi kwa kutumia mawazo yako. Mimi sina la ziada, niwakumbushe tu kusubscribe channel hii kwa ajili ya video nyingine nyingi nzuri ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Kama una maswali acha comment yako, na kama umependa basi like. Pia kama unatamani mtu mwingine aweze kujifunza basi unaweza ukashare, na karibu kwa ajili ya video zingine zinazofuata. Asante.